بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. نويت التعلم والتعليم والتذكرة والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم، نويت طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tunaendelea na khulasatu tahsin. Anasema alfaslu thalith ashara, fasli ya 13, fi asbabil maghfira, katika sababu za kusamehewa madhambi. Wa hiya kathiratun jidda, anasema nazo ni nyingi mno. Minha, miongoni mwa hizo, hina yawi ila firashihi, pale unapokwenda kulala, unapokuwa ushajiandaa kwa ajili ya kulala, kusoma astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi thalathan, mara tatu. Lihadithi Abi Sa'id al-Khudri, kwa sababu ya hadithi iliyokuwepo iliyopokelewa kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Wa minha, na miongoni mwa sababu za kusamehewa kusoma subhanallah wa bihamdi fi yawm, mchana, miata marra, mara mia, li hadithi al-Bukhari, au mia aqiba salati al-Jumaa, au kusoma mia baada ya sala ya Ijumaa, kabla an yaquma, kabla hajainuka. Nasoma vipi? Bisighati subhanallah bihamdi subhanallah al-azim wa bihamdi astaghfirullah, lihadithi Ibn Sunni wa Dailami kama fi al-Jami' wa fihi, na katika hiyo al-Jami' as-Saghir, man qala dhalika, mwenye kusema hayo, ghafara Allahu lahu mi'atu alfi dhanbin, Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi 100,000. Waliwalidayhi 24,000 dhambi, na anawasamehe wazee wake madhambi 24,000. Subhanallah bihamdi subhanallah alazim wa bihamdi astaghfirullah, baada ya sala ya Ijumaa, kabla hujainuka unaleta. Tufahamu. Wa minha, na miongoni mwa mambo au asbabu za kusamehewa madhambi, la ilaha illa Allah, kusoma la ilaha illa Allah fi sa'atin min layli au nahar, mchana usiku, sehemu tu ya mchana usiku ukasoma la ilaha illa Allah, li hadith musnad fi kitabi Junna. Wa fihi, na ndani ya kitabu hicho, tahridhun adhim, kuna kuhimizwa sana, ala kathrati dhikri, kukithirisha kuleta dhikri, waluzumihi, na kulazimiana nao, wa thubutuhu muhattamun, na kuthibiti kwake ni lazima, lishani tahlili, kwa sababu ya ile nafasi ya la ilaha illallah, wa ta'dhimi, na kuiadhimisha. Wa minha, na miongoni mwa sababu za kusamehewa, inda samai almuadhdhin, unapomsikia muadhini, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabban wa bilislami dina. Lihadithi fihi kharajahu Raddad fi mujibatihi, lakinahu qala as-sunnatu al-ijabatu bimithli ma yaqul, ujibu adhana vile anavyosema yule mwadhini. Faman lam yumayyiz kalimatuhu, ikiwa mtu hujaweza kupambanua maneno anayosema yule mwadhini, yaqulu ata biqauli, atasema wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah mpaka mwisho wa dua, ila akhiri alwarid fi hadha alhadith. Wa minha, na miongoni mwa asbabu za kusamehewa, aladhanu, kuadhini kwa kujitolea, lihadith, kwa hadithi iliyopokelewa, almuadhin yughfar lahu, mwenye kuadhini anasamehewa mada sautihi, kiasi cha kufika sauti yake. Sehemu yote umbali unaofika sauti yake, basi kila kinachosikia sauti yake kinamtakia maghfira yule anayeadhini. Wa fi riwayatihi mada sautihi, madda sautihi, Ay lau anna dhunubahu tamla'u ma baina makanihi wa baina muntaha sautihi, lau itachukuliwa madhambi yake akapangwa baina pale alipo yeye, baina ya madhambi nini aliposimama yeye na mpaka kufika sauti yake akapangwa, basi muda wa kutosheleza ile nafasi, basi atasamehewa madhambi yake. La ghufirat, atasamehewa. Qalahu Raddad. Na hapa wamekhtalifiana wanavyuoni kuwa je, tunapotumia hivi vifaa vya kuadhini, je, hata hii sauti ya hii microphone ikifika mbali pia inaingia humu? Mu'tamad ni kuwa sauti ya muadhini, sio sauti ya kile kifaa. Kwa hiyo ujitahidi wewe unapoadhini, wewe kama muadhini utoe sauti. Ushafahamu? Wewe kama ni muadhini kwanza utoe sauti, ile sauti yako wewe ijaribu kufika mbali. Ile kinachokusaidia kile kipaza sauti kile hakiingii katika hadithi hii. Wa mina atatahur fil baiti, kujitahirisha nyumbani, maana yake ukatawadha uzuri. Thumma qasada almasjid, kisha ukakusudia msikiti, liadai faraidi, ili kuswali faradhi. Li hadithi. Na hii watu wengi hasa vijana au wengine hata majirani ya msikiti, mtu anaona nitaenda kutawadha msikitini, kutawadha nyumbani, ukatoka nyumbani na udhu wako kwa lengo la kwenda msikitini kuswali, katika moja ya sababu yake ni kusamehewa madhambi. Wa minha, na miongoni mwa hayo aljulusu fil musalla, kukaa katika sehemu ulikosha swali, mutatahiran, hali ya kuwa na tahara, lihadithi sheikhin. Wa minha, miongoni mwa hizo alhamdulillah, kusema alhamdulillah baada shirai thawbin, baada ya kununua nguo mpya, walabsi, na kuivaa, lihadithi alhakim fihi. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine kusoma alhamdulillah alladhi kasani hadha min ghairi hauli minni wala quwwa. Ukisoma dua hiyo pale unaponunua nguo mpya unasamehewa madhambi yako. Wa minha kathratu dhikri fi Ramadhani, kukithirisha kumdhukuru Mwenyezi Mungu mwezi wa Ramadhani. Ushafahamu eh? Hizo zote ni katika asbabu, na bado kuna nyingi, ni refu mlango kaurefusha kueleza hizi asbabu za kusamehewa madhambi. Tutaendelea katika darasa inayokuja, wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaendelea na Fathul Qarib Al-Mujib. Tumemaliza masala ya nyakati ambazo baadhi ya wanavyuoni wamesema ni haramu kuswali, makruh karahatu tahrim, na wengine wakasema la, ni makruh karahatu tanzih, na tukafahamu tofauti ya karahatu tahrim na karahatu at-tanzih. Anaendelea anasema faslun wa salatu aljamaati, na sala ya jamaa. Sala ya jamaa kwenye Qur'ani imetajwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema idha kunta fihim fa aqamta lahum sala faltaqum ta'ifatu minhum ma'ak. Wamefahamu wanavyuoni, ikiwa aya hii imekuja kuonyesha umuhimu wa jamaa katika wakati ambao watu wako katika vita, katika shiddatul khawf, basi jamaa ni bora zaidi pale itakapokuwa kuna nini, kuna amani. Tufahamu bana. Kwa hiyo asli katika masala haya ni aya hiyo. Ama hadithi zipo nyingi, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wa salatu jamaa afdal min salati alfadhi bi 27 daraja, katika riwaya nyingine bi 25 daraja. Na hii neno daraja wameifasiri wanavyuoni kwa maana ya swala. Maana yake unaposema kwa swala ya jamaa ni bora kuliko swala ya kuswali mtu peke yake kwa daraja 27. Daraja kwa maana yake kuliko swala 27 au swala 25, kama ilivyo katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salatu bisiwaki, ukaswali ukapiga mswaki kabla ya swala, afdal ni bora min 70 sala bila siwa, kuliko swala 70 bila ya kupiga mswaki. Kwa hiyo na hizi 27 daraja ndio hivyo. Lakini sasa wamekhtalifiana wanavyuoni, utaipata vipi mtu? Je, ukiswali tu jamaa unazipata? Wengine wamezigawa zile fadhila toka mtu anapotoka nyumbani na tahara akafika hapa na hivi na vile. Wengine wamesema la, Mwenyezi Mungu ni mkarimu, humpa mtu hizo thawabu zake. Ushafahamu eh? Bali baadhi ya wanavyuoni wamekhtalifiana, akiwemo al-Imam Al-Ghazali wal-Izz ibn Abdisalami na Zarkashi na wengineo. Wao wamesema ikiwa mtu ataswali peke yake akawa na khushu'i zaidi kuliko akiswali jamaa, basi bora kuswali peke yake. Lakini mu'tamadi ya madhhab kwa swala ya jamaa ni bora zaidi kuliko kuswali mtu peke yake, hata kama huku katika jamaa hupati khushu'. Na ukitizama mara nyingi katika jamaa tabu kupata khushu'i, tofauti kuswali peke yako, na hasa ukiwa sehemu uko peke yako khushu'i inakuwa ni nyepesi. Lakini unaposwali katika jamaa, tokea mwanzo inapoanza kupangwa safu na swala inapoanza, na ndio maana watu wengi hawafahamu, lakini kuna hikma kubwa kuwa kusimama kwa ajili ya kuswali iwe baada ya kumalizika nini iqama. Ushafahamu bana? Ama kwa madhhab ya Imam Shafi, imamu lazima asimame baada ya kumalizika iqama, wajibu, sio sunna, wajibu, kwa sababu haijawahi kupokelea hata siku moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasimama kwenye sehemu ya kuswali wakati wa iqama. Wakati wote alikuwa Mtume mpaka ishamalizika iqama ndo anatoka anaingia anakuja kuswalisha mpaka isha iqama. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Mtume ndo anafungua mlango wake anakuja kuswalisha. Ushafahamu? Na masahaba walikuwa hawainuki mpaka imalizike iqama, kwa sababu pale kuna kujibu, kumjibu yule anayekimu, kuna kusoma dua, alafu ndo swali. Na pale unapokuja, ikiwa utakuja pale mwanzo mwanzo, ndo maana ndo kwanza inakimiwa, unajikuta wewe bado unashughulika shughulika na wale watu, ima utatizama watu watapanga panga, na siku hizi ndo kuna hii balaa ya simu, watu hawashughulikii tena kupanga safu, watu wanashughulikia kuzima simu, na maimamu wetu ndo wanatukumbusha haya, watu wazime simu. Na kwa mtu akili yake iko kwenye simu, mshafahamu bana. Sasa ni mambo ambayo ukiyatizama kwa dhahiri utaona ndiyo ni kheri kumkumbusha mtu azime simu au aondoshe sauti, lakini pia unamtoa katika lengo. Na ndio maana hata Imam Malik akasema ile kutamkania kwake ni bid'a, kwa sababu yule anayeshughulika kutamkania anakuwa anajiondosha na adhama ya Allahu Akbar. Hakai akafikiria Allahu Akbar namna gani aifanyie istihdhari, akili yake yote ipo katika swali fardhu dhuhri arba rakaati Allahu Akbar, akili yake inampeleka kule. Sijui umefahamiana hapo? Kwa hiyo kuna wakati kuna mambo tunayafanya kwa kuona ni kheri, tunayaona ni mazuri, lakini tunapoteza na wakati mwingine malengo ya asli yalivyo. Fahamiana eh? Kwa hiyo ndio asli ya sala ya jamaa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa sala ya jamaa amedumu nayo baada ya kufika Madina. Ama Maka imepokelewa baada ya kurudi Miiraji aliswali na Saidina Jibril jamaa, akaswali Saidina Ali jamaa, akaswali na Saidatina Khadija jamaa. Lakini sasa hizi zilikuwa ni jamaa za kukatika katika, sio mulazama aliyoifanya Mtume kama alivyokuwa Madina. Swala zote Mtume hajawahi kuswali peke yake hata siku moja, swala zote akiswali jamaa. Ndio maana tunasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jamaa hasa kaiswali Madina. Haina maana kwa huku Maka hakuswali, aliswali lakini ilikuwa haina mudawama kama ilivyokuwa iko Madina. Tumefahamiana hapo eh? Haya, anasema wa salatu aljamaati lirijali, na sala ya jamaa kwa wanaume, fil faraid, katika sala za faradhi katika sala za faradhi, ghaira aljumaa, ukiacha sala ya Ijumaa, sunnatun muakkada, ni sunna iliyokokotezwa. Sunnatun muakkada ina tafsiri mbili. Sunnatun muakkada maana yake ni sunna ambayo Mtume hakuwahi kuiacha, ikiwa yuko mjini, ikiwa yuko safarini, ina maana ya sunnatun muakkada. Na sunnatun muakkada ina maana kuwa ina fadhila ya ziada. Tumefahamiana hapa eh? Zote maana mbili ni sawa. Kwa hiyo kwa wanaume, kwa mwandishi ni sunnatun muakkada inda almusannif warafi'i, kwa mwandishi wa kitabu hichi huyu Abi Shujaa, na kwa Imamu Rafi'i. Wal asahu, ama kauli iliyokuwa asah katika madhhab inda Nawawi, annaha fardhu kifaya, ni fardhu kifaya kwa wanaume na ni sunna kwa wanawake. Jamaa kwa wanaume ni fardhu kifaya, kwa wanawake ni sunna. Umefahamu eh? Sasa namna gani utaipata jamaa? Unaipata vipi jamaa? Anasema wayudriku almaamumu aljamaata, na anaipata maamuma jamaa ma'al imami, pamoja na imamu, fi ghairi aljumaa, sala isiyokuwa Ijumaa.
Ma lam yusallimu taslimata alula, maadamu imamu hakutoa salamu ya kwanza. Muda wowote hapa ukija utaipata jamaa. Kwa maana ya kupata jamaa, maana yake utaipata fadhila yake yote. Mfahamu? Umekuja wewe umemkuta imamu yuko tahiyatu ya mwisho, maadamu hajatoa salamu ukaunga, basi jamaa umefanya nini? Umepata fadhila, umepata za jamaa. Hapa kuna masala mawili, kuna kupata jamaa na kuna kupata rakaa, vitu viwili tofauti. Hapa tunazungumzia kupata jamaa, hatuzungumzii kupata rakaa. Mfahamu? Kwa hiyo swala yoyote ambayo si ya Ijumaa, ukiunga jamaa kokote utakapomkuta imamu, wewe umepata fadhila. Lakini pia wamekhtalifiana wanavyuoni, tunaposema amepata fadhila, je, atakuwa sawa sawa na yule alianza mwanzo na imamu? Kwa akili inaonekana itakuwa haipo sawa, kwa sababu yule kapata ziada, kapata takbiratul ihramu na imamu, kaitikia amini, kasoma sura, kasoma alhamdu, kasoma dua, kasoma mambo mengi kuliko huyu aliyokuja mwisho tena, lakini anapata fadhila za jamaa. Mfahamu eh? Wa in lam yaq'ud ma'ahu, hata kama hakukaa naye. Maanake imamu yuko katika tahiyatu ya mwisho kabla hajatoa salamu, wewe ndo ukaja pale usalli fardha dhuhri arba rakati maamuman la Allahu akbar, unataka kwenda kukaa, imamu katoa salamu tayari, pia umepata jamaa, hakuna sharti ukae naye, sawa eh? Wa in lam yaq'ud ma'ahu, hata kama hakukaa naye. Amma aljamaatu fil jum'ati, ama jamaa katika sala ya Ijumaa. Mshafahamu bana. Huku nyuma amezungumzia kuwa jamaa kwa wanaume ni sunnatu muakkada mu'tamad, tumesema nini? Fardhu kifaya, sawa. Kisha tukasema namna ya kuipata jamaa, tumetaja mambo mawili, tumetaja hukumu ya jamaa ni fardhu kifaya, na tumesema unaipata jamaa kwa kumdiriki imamu kokote, ushafahamu, kokote utakapomkuta maadamu hakutoa salamu ya saa ya kwanza. Sasa anaieleza Ijumaa, anasema amma aljamaatu fil jumaa fa fardhu ainin. Kwanza hukumu yake nini? Ni fardhu ain. Jumaa bila ya jamaa haiwezekani. Huwezi kusema mimi naswali Ijumaa peke yangu, haiswihi, lazima jamaa. Sasa idadi ngapi nini, haya ni masala khilafia. Madhhabu Shafi watu 40, madhhabu ya Imam Abi Hanifa na baadhi ya madhhabu wengine wanasema watu 12, kwa kuchukulia kiasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ijumaa ya mwanzo aliposwali wakati anaingia Madina, aliswali walikuwa watu 12. Mshafahamu bana. Imam Shafi kashika watu 40. Wengine wanasema hata imamu na maamuma anatosha, lakini mu'tamad sisi kwetu madhhabu Shafi'i ni watu 40. Anasema hiyo ilikuwa ni hukumu. Sasa namna gani unaipata Ijumaa? Anasema wala tuhsalu bi aqalli min rak'a, wala huipati Ijumaa chini ya rakaa moja. Ukipata Ijumaa chini ya rakaa moja huna Ijumaa wewe. Kwa hiyo mathalan umekuja wewe baada ya imamu kashainuka rukuu ya rakaa ya pili, wewe ndo ukaunga pale kokote, i'tidali, sijida, huna Ijumaa. Utafanya nini hapo? Utaswalia dhuhuri. Ushafahamu? Kwa hiyo ili upate wewe Ijumaa lazima upate rakaa nzima na imamu, rakaa moja tu. Kwa hiyo mathalan imamu kaanza swala Allahu akbar, ukaunga naye ukapata rakaa ya kwanza, rakaa ya pili unaweza ukamfariki imamu ukamaliza mwenye peke yako, hamna neno. Lakini ukaja ukamkuta imamu kashainuka kwenye rukuu ya rakaa ya pili, maana yake wewe hupati rakaa pale, hapo tena hakuna nini, hakuna Ijumaa hapo. Kwa hiyo wewe ukafanya ujanja ukamfuata, umekosa. Ufanye nini? Subiri, wacha atoe salamu. Kuna wale waliochelewa chelewa, wale rakaa moja, mfuate yule, utaswali Ijumaa, utaswali rakaa mbili. Lakini ukifanya haraka ukamfuata imamu, ushafahamu bana, utaswali nini? Adhuhuri. Kama unataka kuswali Ijumaa na unataka Ijumaa, yule ambaye kapata rakaa moja na imamu akainuka sana daiwa rakaa moja, swali na yule, wewe mfuate yule, subiri imamu atoe salamu, mfuate yule, utakuwa ushapata nini? Ushapata Ijumaa. Kwa sababu sharti ya kupata Ijumaa ni kupata rakaa moja tu na imamu, basi, sio lazima rakaa mbili. Ushafahamu hapo? Ndio maana akasema wala tuhsalu bi aqalli min raka, huwezi kuipata chini ya rakaa. Chini ya rakaa hakuna Ijumaa. Sawa hapo. Sasa anaingia katika masala ya nia. Ushafahamu eh? Wayajibu ala almaamumi an yanwiya al-i'timama. Hii ni sharti nzito muhimu, na ni wajibu kwa maamuma kunuia kufuata, kunuia ule umaamuma.
Ikiwa maamuma hatonuia umaamuma au hatonuia kufuata, hana jamaa. Lazima swala yoyote unayotaka kuswali jamaa, sharti yule maamuma ajikubalishe ni nani maamuma, au iqtida bil imam, au anuie kumfuata imamu. Sawa hapo, imma anuie aseme maamuman, shafahamu bana, au aseme iqtidaan bil imam au qudwa au jamaa, lafdhi yoyote itakayoonyesha kwamba wewe unamfuata yule aliyekuwa mbele, basi sawa hapo. Masala hapo analeta mingine sasa, sharti nyingine hiyo, wala yajibu ta'yinuhu, wala si wajibu kumwainisha imamu ukasema usalli fardha dhuhri iqtidaan bihashim lillahi ta'ala. Si lazima kumwainisha yule imamu kuwa namfuata imamu fulani. Bal yakfi aliqtidau bilhadir, bali yatosheleza kumfuata yule aliyekuwepo. Shafahamu, iqtidaan bilimami alhadir au iqtidaan bihadha alimam, inatosha. Mshafahamu bana, au kusema maamuman tu. Wa in lam ya'rifuhu, hata kama humjui yule imamu nani. Mshafahamu, wewe umeamua kumfuata hata kama humjui. Fa in ayyanahu, haya kama ainisha, usalli fardha almaghrib thalatha rakaati iqtidaan bi Ali au bi Sheikh Ali au bi Imamu Ali. Anasema wa akhta, kisha akakosea, kumbe haswalishi Ali, anaswalisha Hamisi. Batalat salatuhu, sala itabatilika. Umejitakia mwenyewe, yani nini? Mshafahamu bana, menuia kumfuata imamu fulani, yani nini? Wewe sema menuia kumfuata, Allahu akbar, hadithi imekwisha. Lakini tena umemtaja, alafu alipotoa salamu unainuka unachungulia, ah, kumbe siye bwana. Batalat salatu, sala itafanya nini? Itabatilika. Illa, isipokuwa inindhammat ilayhi ishara, ile ikiwa pale katika kumainisha kamainisha, lakini katumia na ismu ishara, kaqaulihi nawaitu liqtidaa bi zaidin hadha, menuia kumfuata Zaidi huyu. Kwa hiyo ikiwa ni Zaidi sawa, ikiwa si Zaidi ndo huyu. Umefahamu hapo shekhe? Fabana amran fatasihu, basi tasihi hapo. Mwenuia kumfuata Zaidi huyu, fabana amran, akabaini kwa nani? Ni Amru. Kwa hapo tena hamna neno, mshafahamu bana, kwa sababu umetumia nini? Ishara, hadha, huyu. Jina si tatizo, madamu amkusudia huyu ndo huyo huyo, ikiwa ni Zaidi, ikiwa Hamisi, ikiwa Juma, atakayekuwa tena. Umefahamu? Hata katika masala ya nikahi, ushafahamu bana, umemwambia nimekuozesha binti yangu Hindi, kumbe kabaini sio Hindi, Aisha yule, ndoa haifanyi nini? Haiswi. Lakini akasema nimekuozesha binti yangu huyu Hindi, hamna neno. Hata kama atatokea Aisha nani, si tatizo, madam ni huyu umemkusudia, ile ni tayin hasa hususi ile. Umefahamu hapo? Sawa. Haya masala kwa hakika hakuna mtu anayeswali akamkusudia imamu. Sijui au umewahi kuona mtu anaswali anamkusudia na swali nyuma ya imamu fulani? Sijui yako mahabari hizo, mimi sijawahi kusikia. Fahamu. Kwa hiyo ni masala ambayo yanatajwa katika vitabu ile kujiepusha usije ukafanya hivyo, lakini kama umetokea ndo umeamua hivyo basi ushafahamu bwana, ndo ushaingia hapo. Sawa, eh? Anasema duna al-imam. Haya ni maneno yanamaliziwa kule nyuma, alisema kule wayajibu ala al-maamum an yanwi al-itimam, ukamilisho wake duna al-imamu. Imamu si lazima kutia nia uimamu. Ile ayanu al-itimama, kunuia umaamuma ni kwa maamuma tu, sio lazima imamu kusema imaman. Fala yajibu, basi si lazima fi sihhati al-iqtidabi, katika kuswihi kumfuata huyo imamu, fi ghairi aljumaa, lakini kwa sala isiyokuwa nini Ijumaa, niyatul imama, kutia nia uimamu. Yule imamu kutia nia uimamu si lazima isipokuwa sala gani? Ya Ijumaa. Na si Ijumaa pekee yake, kuna sala nne wamezitaja kule kwenye Safina. Tajibu niyatul imama fi arba'in, aljumaa, mshafahamu bana, alafu almuada, swala ushaswali ukaamua uswali tena ukapata nafasi ya uimamu, basi lazima utie nia ya imama.
Wal mandhura uliowekea nadhiri, na wal muqaddimatu fil matari, na swala unayoswali jamu takdimu katika mvua, imamu itamlazimu aseme nini? Imaman. Lakini hapa kataja Ijumaa, bali hiya mustahabbatun, bali inapendezeshwa tu. Ushafahamu bana, inapendezeshwa tu. Na baadhi ya ulama wanasema hata kama mwanzo hakusema imaman, katikati akaja akasema imaman, pia hamna neno, atapata thawabu ile imamu pale alipoanza kusema imaman ndo atapata thawabu za jamaa, kwa sababu imamu kusema imaman si lazima ila swala ya Ijumaa. Lakini ikiwa hatosema imaman na akaswalisha, inahesabika ikaswali peke yake, hana thawabu za jamaa. Si tumefahamiana hapo? Fa in lam yanwi fa salatuhu furada, ikiwa hakunuia, hakutia nia ya imaman, huyo imamu swala yake nini? Furada, kama kaswali peke yake tu, kwa sababu ibra katika jamaa ni maamuma, sio imamu. Ushafahamu? Wala si lazima imamu akajua kwa mimi nafuatwa. Wewe swali, sio lazima ukajua kama kuna watu wananifuata hapa, si lazima. Ushafahamu bana? Na ndio maana hata ukaamua wewe uswalishe, usitoe sauti, usifanye, hamna neno, kwa sababu wewe hujajifungamanisha na wale, wale ndio wamejifungamanisha na wewe. Kwa hiyo wao wanatakiwa kufuate wewe, sio wewe tena uanze kuwazingatia wale. Ushafahamu? Ila imamu atawazingatia maamuma katika kurefusha swala na kufupisha. Huruhusiwi kurefusha ila kwa idhni ya maamum mahsurina. Ushafahamu bana, kama kule kwenye mukaddima alivyosema. Tayib. Wayajuzu, na inafaa, an yatamma alhurru bilabdi, muungwana kumfuata mtumwa, si tatizo. Mtumwa hata ikiwa imamu swala inaswihi. Walbalighu bilmurahiqi, na mtu aliyekuwa baligh akamfata mtoto ambaye hakubaligh bado, ni murahiq, kijana hajabaligh bado, miaka 10 ndo kwanza hajabaligh, hamna neno. Amma sabiyu ghairu mumayyiz, ama mtoto ambaye hakufikia daraja ya mumayyiz, ndo kwanza na miaka 5, 4, 3, fala yasihu liqtidau bi, haiswihi kumfuata. Ushafahamu? Kwa sababu sharti ya imamu awe nani? Mumayyiz na kuendelea. Mumayyiz kuanzia miaka 7 anakula mwenyewe, anakunywa mwenyewe, anaenda chooni mwenyewe, na akawa anajua alhamdu na tahiyatu na swala ya Mtume na salamu, basi natosha. Anajua yeye Allahu akbar, anajua alhamdu, hajui kingine chochote mpaka tahiyatu na swala ya Mtume na salamu, basi inatosha. Huku wengine anakupelekeni tu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, asomi chochote, hamna neno. Murahi kijana ambaye hakubali bado, mfahamu eh? Haya. Anasema wala tasihu qudwatu rajulin bimraa, wala haiswihi jamaa ya mwanamme kumfuata mwanamke. Kule Safina amesema pale suwarul qudwa tis'atun, amezitaja pale sura namna ya kufuata mwanamme kumfuata mwanamme, hizi kazifanya ni 9, alafu kazitaja zinazoswihi na zisizoswihi. Kwa hapa hapa kafupisha hapa, anasema wala tasihu qudwatu rajulin bimraa, haiswihi jamaa ya mwanamme kumfuata mwanamke. Wala bi khuntha mushkilin, wala mwanamme kumfuata khuntha. Wala khuntha mushkilin bimraa, wala khuntha kumfuata mwanamke. Wala bimushkilin, wala khuntha mushkil kumfuata khuntha mushkil mwenzake, kwa sababu haijulikani nani katika wale mwanamme. Mshafahamu? Hizo zote hizo haziswihi. Hata kama mwanamke atakuwa msomi zaidi kuliko mwanamme, hafai kuwa mwanamke kuwa imamu wa mwanamke, hafai. Wala qari'in, wala haiswihi jamaa ya mtu anayejua kusoma suratul Fatiha, wa huwa man yuhsinu al-Fatiha, mtu anayejua suratul Fatiha, ay la yasihu iqtidauhu, haitoswihi yeye kumfuata nani? Bi ummiyin, kumfuata mtu ummi. Ummi kwa lugha maana yake mtu asiyesoma na kuandika, ndo ummi. Ummi katika Qur'ani, katika tarehe waliotajwa wale, walladhi ba'atha fil ummiyina, ummiyina ni wale ambao hawakutumiliziwa mtume. Ushafahamu bana? Ama ummi katika swala ni yule ambaye yakhillu biharfin min Fatiha, anakosea japo harfu moja tu au anakosea shadda tu, huyo anaitwa ummi huyo. Ushafahamu bana? Anaikosea harfu moja tu kwenye swala, kwenye suratul Fatiha, Shafahamu. Wa huwa man yakhillu biharfin au tashdidatin min al-Fatiha fihi, kwa kuswali pamoja na imamu ndani ya msikiti, ay almasjid. Wa huwa, na huyo maamuma, ay almaamuma, alimun bi salati, anajua swala ya imamu wake. Maana yake anajua sasa hivi imamu yuko kwenye qiyamu, sasa hivi karukuu, sasa hivi itidali, sasa hivi kasujudu. Ay al-imam bimushahadati almaamumi lahu, imma kwa maamuma kumuona yule imamu moja kwa moja, au bimushahadati ba'd as-saf, au kwa kushuhudia, kwa kuona baadhi ya safu. Hamuoni imamu lakini anaona baadhi ya safu. Kwa hiyo imamu wake ni wale safu, akiinama na yatainama. Ajzaahu, itamtosheleza, ai kafahu dhalika, itamtosheleza hilo, fi sihhati liqtidabi, katika kuswihi kumfuata imamu. Maadamu ako ndani ya msikiti, imamu asimame atakaposimama, maamuma asimame atakaposimama, maadamu anajua vile vihamu vile vya imamu. Sasa hivi imamu yuko wapi? Swala. Na ndio maana sasa hivi misikiti yetu hii ya gorofa gorofa, swala za wale wanaoswali juu zinaswihi kwa sharti hii. Hawamuoni wao imamu wala hawaoni wale wanaomuona imamu, lakini wanajua vihamo vya imamu. Na ndio maana unaposwalisha zile takbira hazikuwekwa hivi hivi. Unajua wakati mwingine kuna watu wakiswalisha wana tabu, takbira zote zimefanana swala yake, Allahu akbar, akienda ruku Allahu akbar, akienda sijida Allahu akbar, akikaa Allahu akbar. Sasa hata mtu unamfuata huwezi kujua huyu sasa yuko kwenye rukuu, yuko kwenye sijida, lakini wanaviona wametupendezeshea kuzivuta kutoka pale unapoanza kwenda pale unapofikia. Allahu akbar, unapoenda rukuu Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, Allahu akbar, mpaka ufike chini. Sasa pale mtu huyu anaenda kwenye sijida sasa. Sasa kuna mtu mwingine hamna, yeye Allahu akbar yake sawa sawa, Allahu akbar, Allah, Allahu akbar, Allah, basi arefusha takbira, unawachanganya watu. Kwa hiyo anasema ajzao itamtosheleza kwa sharti ma lam yataqaddam alayhi, maadamu hakumtangulia. Mshafahamu bana? Imamu kasimama hapa, maamuma asimame atakaposimama, muhimu asiwe mbele yake. Hii ni madhhabi ya Imam Ash-Shafi. Ama madhhabi ya Imam Malik yafaa maamuma akawa mbele, imamu nyuma. Mshafahamu bana? Hata ukienda Maka kule, imamu zile swala anazoswali mbele ni zisi kwamba sio za hija. Kwenye hii hija, wakati wa hija, imamu haswali mbele hata siku moja. Hendi huko huko nyuma, ana sehemu yake maalum, nyie mko mbele kwenye Alkaaba, yuko nyuma kule. Kwa madhhabi ya Imam Malik inaswihi. Mshafahamu bana? Lakini kwa madhhabi ya Imam Shafi, imamu lazima awe mbele, maamuma ndo awe nyuma. Kwa hiyo katika madhhabi Shafi'i, imamu aliposimama ukamtangulia kwa kisigino, mshafahamu bana, ukamtangulia kwa kisigino chako kikawa mbele ya kisigino cha imamu, swala hapo nini? Kuna jamaa hapo. Umefahamu hapo? Na ndio maana unaona hapa safu hii hapa, ikija hata kuja mtu kuswali hapa, maana sawa sawa na ukuta huu au mbele hapo, haitosui swala yake, kwa sababu kamtangulia nani? Kamtangulia imamu. Mbali ya kuwa hafiki kwa imamu mpaka agauka, haya masala mengine, lakini ile sehemu ya kusimama imamu awe mbele, maamuma awe nyuma. Fa in taqaddama alayhi biaqibihi, ikiwa atamtangulia kwa kisigino chake, fi jihatihi, katika upande wake, lam tanaqid salatuhu, swala yake hasa haipatikani. Manake sio haiswihi, la tanaqidu, haisabiki hasa, inaonekana kama hakuanza hasa swala. Mfahamu hapo? Hii ni hukumu ikiwa wote wameswali wapi? Msikitini, ndani ya msikiti. Na haya ni masala marefu, maana kuna msikiti mingine kuna mitihani, ule ujenzi wa msikiti uliofanywa. Na ndio maana unapojenga msikiti unatakiwa ushauri. Bwana, mimi nataka kujenga, watafute wasomi. Bwana, mimi hapa eneo langu nataka kujenga msikiti. Msikiti wako nataka kufanya vipi? Nataka kufanya hivi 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 hivi. Ah, haya. Natizama. Ah, hapa maamuma akisimama huko akifanyia huo vipi? Ushafahamu? Hasa mfano sasa hivi kuna misikiti ina ngazi. Mfano haraka haraka msikiti wa Mwembe Tanga mnaujua? Unajua msikiti wa Mwembe Tanga eh? Ngazi zake ziko wapi? Eh? Ukiingia kuna ngazi kwenda huku na huku. Zile ngazi ziko ndani ya msikiti, nje ya msikiti? Umejuaje ziko ndani ya msikiti?
Mfano sasa hivi hapa sisi tulipo hapa ndani ya msikiti ni wapi? Kuanzia ukuta ule kwenda pale na hapa kwenda pale, au sio? Sisi ndio ndani ya msikiti. Kwa kilichokuwa nje ni nini? Nje ya msikiti, sio? Msikiti ule uko vipi? Zile ngazi ziko ndani, ziko nje? Eh? Sasa katika hukumu, ikiwa mtu anaswali nje ya msikiti, sharti yake afike kwa imamu bila kufanya nini? Bila kupa mgongo nini? Kibla. Je, utaweza kwenye ngazi zile? Utafahamu? Mfano msikiti Jibrili. Unajua msikiti Jibrili? Msikiti wa Jibrili ngazi zake ziko wapi? Hizi zote ni ishkali hizo. Msikiti wa Maisara hivyo hivyo. Mshafahamu bana? Ni misikiti ambayo ina mitihani. Sasa kinachotakiwa ili sisi ujiridhishe, uwaone wahusika. Sisi tunahukumu tu nje ndani, sisi tunasema tu, ukamuulize pale imamu, bwana, hizi ngazi zenu ziko nje ya msikiti au ndani ya msikiti? Akikwambia ndani ya msikiti, hamna tatizo, swali kokote. Akikwambia nje ya msikiti, mwambie samahani, hapo kuna mtihani. Ushafahamu bwana? Maana yake ukishasema nje pana mtihani. Wale wanaoswali kwenye ngazi wote swala zao haziswi, na wale wanaoswali juu vile vile. Maana wakitaka wao kuja kwa imamu lazima watoke wapi? Watoke nje ya msikiti. Na wakishatoka nje hukumu itakuja nini? Ndio ile ile, bila izwirarin au in'itafin, bila kupa mgongo kibla. Kwa hiyo misikiti mingi ambayo watu wanajenga, hasa sasa hivi misikiti ya sasa hivi tofauti misikiti ya zamani. Misikiti ya zamani inafanywa hivi simple, utakuta milango mingi, utaona ilikuwa kuna haja gani hapa mlango na pale na pale? Ina haja hii. Kama huu mlango usingekwepo, kutoka pale mlangoni kuja mbele, hizi safu tatu zinazosimama hapa zingesui swala zake, lakini ule mlango ule ndio umetusaidia. Huu mlango huu usingekwepo huu, hawa wanaoswali huku swala zao wote singesui. Maana ili waje kutana na imamu watoke kule nje wagauke, alafu waje huku, lakini huu mlango ndio umewaokoa. Umefahamu bwana? Sasa kuna mambo kama haya. Alafu sasa siku hizi kuna balaa jingine, misikiti wakishatia AC milango inafungwa. Kuna mitihani hiyo sasa. Msikiti unatiwa AC, kwa inabidi ile AC ifanyie kazi, milango tufunge. Sasa milango ukishafunga, wengine wanaitia loki. Wangekuwa wanafunga tu kidogo, ukisukuma unafunguka masala, lakini unatia na loki kabisa. Alafu unakuta kuna watu wanaswali nje msikiti wa Ijumaa, alafu unafanya mambo hayo. Kuna misikiti alhamdulillah, watu ambao walikuwa wamesoma, msikiti unafungwa milango kama wakati wa hutuba ya Ijumaa inafungwa, ikifika wakati wa swala milango yote inafunguliwa pap, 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 pap. Ile afadhali. Ushafahamu bana? Wakati wa hutuba tu upate baridi, ukianza swala kama kawaida unapata joto. Sasa masala haya ya habari ya misikiti, kuna wanavyuoni wamefanya, wameeleza kwa urefu, ikiwa utasimama hapa hukumu yake vipi, sijui nini nini, mambo kwa urefu. Sisi tunasoma kilichokuwemo hapa. Haya, anasema wala tadhuru musawatu lilimam, wala si haidhuru kukaa sawa sawa na imam, haidhuru. Wayundabu takhallufu an imamihi qalila, lakini ni sunna kukaa nyuma ya imamu kidogo, sikae naye sawa sawa. Wala yasiru bihadha takhalluf munfaridan, wala asiwe kwa kukaa nyuma akawa peke yake, ani saf, akaswali peke yake kwenye safu, la. Hata la yajuza fadilata jamaa, ikawa akakosa na fadhila ya jamaa, kwa sababu katika fadhila ya jamaa safu kufanya nini? Kutimia. Na hii misikiti yetu ipo sana. Kama safu ya kwanza haijatimia, watu wakaanza safu ya pili, wale safu ya pili hawapati fadhila za jamaa mpaka hii safu ya kwanza itimie. Msikiti huu mfano mwepesi kabisa, sitaswalisha hapa, kuna watu wanakuja wanajaza kule kulia, hawajui. Wale wanakuja wanaanza kupanga nyuma kule, hawajui wakakamilisha huko. Wale kama wataanza swala hawapati fadhila za jamaa, kwa sababu sharti ya fadhila za jamaa kufanya nini? Safu kufanya nini? Kutimia. Ama ukiswali peke yako nyuma, ndio maana swala inakuwa nini? Makruhu, upati fadhila. Ndio maana naambiwa ukiwa umeswali nyuma peke yako umfanye nini? Umvute mtu kidogo aje nyuma, ili usiswali nini peke yako. Sawa hapo? Anasema wa in salla al-imamu fil masjid wal ma'mum kharij al-masjid, imamu kaswali ndani ya msikiti, imamu yuko ndani ya msikiti, lakini maamuma yuko nje ya msikiti.
Hala kaunihi qariban minhu, lakini yuko karibu na huyo imamu, ay al-imam, bi an lam tazid masafata ma bainahuma ala 300 dhira'in takriban, ikawa baina yule imamu na yule maamuma isizidi dhiraa ngapi? 300. Imamu yuko ndani ya msikiti, maamuma yuko nje. Tunamwangalia yule maamuma na imamu, baina yao isizidi dhiraa ngapi? 300. Sasa swala langu, je, hizo dhiraa tunahesabu kutoka wapi? Kutoka hapa hapa, si ndio imamu anasimama? Tuhesabu kutoka hapa au tunahesabia wapi? Mwisho wa msikiti. Kwa hiyo kuanzia kule mlangoni kule, kutoka pale kwenda nyuma dhiraa 300. Lakini ikiwa iko hapa hapa tu au kidogo nyuma, hamna neno. Na ikiwa safu zishaungana, maanake kuna safu imeanza moja mbili tatu imeenda, hata wacha acha dhiraa 300, dhiraa 1000, kwa sababu baina ya safu na safu isizidi dhiraa 300, na hiyo hamna. Mshafahamu bana? Wahu sema kipimo upime mwenyewe mkono kutoka hapa mpaka hapa, hii dhiraa moja. Weka hivi mkono wako, weka mstari hapa, pima, piga mstari, alafu chukua tepu pima. Jawabu nalopata fanya mara 300, utapata kama ni sentimita au inchi ngapi au futi ngapi, utapata kujua. Wa huwa ay almamuma alimun bi salati, sharti ndio ile ile kwa huyo maamuma anajua sala imamu yake, wala hailun hunaka, wala hakuna kizuizi cha kumzuia maamuma asifike kwa imamu, ay baina al-imam wal maamum. Jaza liqtidau, itafaa kufuata. Fahamu eh? Wa tu'tabaru almasafatu almadhkura, na yanazingatiwa hayo, huo umbali huo baina ya imamu na huyo maamuma, masafa yanazingatia min akhiril masjid, mwisho wa msikiti. Ndio hayo tuliozungumza. Shafahamu bana? Amemaliza, anasema wa in kana al-imamu wal-maamum fi ghairi al-masjid. Shafahamu bana? Ama ikiwa baina imamu na maamuma wote hawapo msikitini, wote wako nje, imma al-fadha, wako katika kawanda, jangwa, uwanja au binaa au jengo, fashartu sharti an la yazida ma bainahuma, isizidi baina imamu na maamuma ala 300 dhira'in, dhiraa 300, wa an la yakuna bainahuma hailun, basi hapo nini? Kizuizi. Na kizuizi kinachozungumziwa hapa ni kizuizi ambacho hakiwezi kuondoka, ukuta, ushafahamu. Lakini kizuizi ambacho kiko kwa muda, kuna gari, imamu yuko hapa, maamuma yuko nyuma ya gari, hamna tatizo, mwacha swali, kwa sababu kile kizuizi cha muda. Lakini uko ukuta sasa, ukitaka wewe ufike kwa imamu uvunje ukuta, hapo tena, ushafahamu bana, haiswi. Lakini kuna basikeli, kuna Honda, sijui kuna gari, hamna neno, mambo ya kawaida tu, kwa sababu yale si kitu cha kubakia muda, ni kitu kiko kwa muda tu, kitaondoka eh? Haya, wallahu a'lam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القطب أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كلها حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.